Yes.
Juzi tumeona Dunstan naye alitambulishwa kama katibu wa Chadema aliyekuwa sasa kahamia CCM.
mkoa
Sasa tuamini yupi? Yupi ni katibu?
Tuamini yupi ni katibu. Bahati nzuri tukifanya chaguzi ndani ya chama hazifanyiki vyumba vikiwa vimefungwa. Na Dunstan mwenyewe na wale wote waliomkaribisha na kumwita katibu wote wanaelewa kwamba sio katibu. Dunstan alikuwa katibu wa Chadema mkoa, alikuwa katibu wa Chadema mkoa. Lakini mwaka huu mwezi wa 3, nadhani ilikuwa tarehe 24 kama sikosei. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya matawi, Jumapili ya matawi, ulifanyika uchaguzi wa mkoa. Ulifanyika uchaguzi wa mkoa wa mkutano mkuu wa chama mkoa ambao tunaita mashauriano ya mkoa, lakini kwa kadhia kwa isho uchaguzi unabadilika kuwa mkutano mkuu, ambapo tulikuwa na uchaguzi wa viongozi wote wa chama na viongozi wote wa mabaraza yetu matatu. Kwa hiyo viongozi wapya wa chama walipatikana katika uchaguzi huo. Ni bahati mbaya sana kwamba Dunstan hakushiriki, hakuwepo kwenye uchaguzi, hakushiriki kwa sababu alikwishaona upepo. Hizi ni siasa. Yeye alijipima, akaangalia hapa hawezi kuchomoka. Basi hakugombea. Kwa hiyo sisi tuliamini yeye hajagombea kwa sababu alipima uwezo wake. Na wazee tuliamini kwamba amestaafu, lakini sasa tunaona kwamba alijipima akaona hawezi. Na obvious angegombea, sijui hata kama kura 10 angepata ama 5. Kwa hiyo yeye hakugombea na hakuwa kiongozi na sio kiongozi. Kwa tangu siku ile ya uchaguzi tunaye katibu mpya ambaye ni mimi hapa. Na sisi tunachaguliwa kwa kura za wajumbe wa mkutano huo na zinaitwa kura za mapendekezo, ambapo baada ya muda kamati tendaji ya kanda ikikaa inateua rasmi kuwa makatibu. Kwa hiyo nilichaguliwa kwa kupendekezwa na baadaye mwezi wa 5 nadhani ama mwezi wa 6 nikawa nimeteuliwa rasmi kwa katibu wa Chadema mkoa wa Kagera.
Kwa hiyo Bwana Dunstan sio katibu kama ambavyo wengi tu
Bwana Dunstan ni mtu nasikiza, ni mwananchi, ni Mtanzania ambaye aliwahi kuwa mwana Chadema. Of course na yeye alikaribisha Chadema mwaka 2015 akitokea CCM.
Okay.
Lakini Chadema, ili uwe mwana Chadema, Chadema hahitaji mtu legelege, hahitaji mtu wa kawaida. Kuwa mwana Chadema ni inakuhitaji wewe unasema unajikana nafsi yako, uwe tayari kubeba msalaba wako na kuifuata njia ile ile ya Chadema, njia ya ukombozi wa pili. Kwa hiyo Dunstan alipoingia Chadema, mziki wa Chadema ulimshinda.
Akaamua kuondoka.
Yes. Kwa sisi tunatakia kila la heri alikokwenda, lakini tunashauri tu kujiita katibu wakati unajua sio katibu. Yeye kama wakili msomi na mtu mwenye elimu ni kujitafutia, ni kujichafua tu kusiko kwa lazima. Na niwashauri pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba tunaweza tukawakaribisha viongozi wa kitaifa bila kuwapa takwimu za kupika na za uongo. Kwamba leo tumemleta katibu, kesho mtakuja kumtafuta kiongozi mwingine, mtu mwingine mseme na wewe sasa tutakuita, tutakupa cheo fulani ili kuwakosha wale viongozi wa chama taifa. Kwa hiyo CCM hawajapata katibu wa Chadema mkoa. Katibu wa Chadema mkoa bado yupo na yupo mpaka utimilifu wa dahari tunasema. Yes.
Mwaka 2015 mliingia kwenye uchaguzi mkiwa na umoja wa vyama ambao mlijiita Ukawa.
Ukawa.
Umoja wa Katiba ya Wananchi.
Sure.
Kwa namna fulani kuna namna ilivyoongezea nguvu vyama vya upinzani.
Sure.
Lakini baada ya hapo tumeona kila mtu anakwenda njia zake, kila chama kinakwenda njia zake. Ukitazama CCM ni chama ambacho kimeshika dola, ni chama ambacho ni kikongwe, ni nguvu ya kifedha, mifumo yote anaijua. Sasa ninyi mkikaa mkajitafakari, mnaona mnatosha kusimama ninyi wenyewe? Kwa sababu huku wengine wanadhani kwamba mkiungana vyama vya upinzani, mkaungana na ACT, mkaungana na NCCR na vyama vingine, pengine mnaweza mkawa mnatosha kuipa changamoto CCM. Lakini sasa hivi mko katika hali ya unyonge kupambana na Chama cha Mapinduzi. Hiyo ajenda ya kuungana huwa mnaisikia na mnaichukulia uzito wa kiasi gani?
Ajenda ya kuungana, kwanza mahusiano ya kisiasa baina ya vyama vya siasa yapo, na kuna mahala tunashirikiana, kulingana na siasa za maeneo mahalia. Lakini kuunganisha vyama kwamba labda uchaguzi huu tuungane na ACT, tuungane na CUF na vyama vinginevyo.
kusimamisha mgombea mmoja
Sisi Chadema tunaamini katika nia ya dhati ya kuyapigania maslahi ya Mtanzania, maslahi ya mwananchi. Tunaamini katika nia ya dhati ya kupambana dhidi ya mifumo kandamizi ya Chama cha Mapinduzi na serikali ambayo haimiti mahitaji matakwa ya wananchi. Kwa kama kuna chama kina nia ya dhati kweli, kama ambavyo sisi tunaamini tuna nia ya dhati, tupo tayari kabisa kuungana na hicho chama. Lakini kwa level zetu sasa, kwenye protocols za kiuongozi, mimi ni mdogo sana kuongelea kwamba Chadema tukaungana na chama ama tusiungane. Hiyo ni issue ya vikao. Tungelikuwa tayari tumekaa chama baraza kuu na ikawa ajenda ikajadiliwa, ningelikuwa na majibu mazuri. Lakini kwa sababu hatujakaa na ajenda haijawa tabled, siwezi kuiongelea sana. Lakini imani yetu ambayo inatuongoza ni kuwa na muunganiko na chama ambacho kweli kina nia ya dhati ya kuiondoa CCM, chama ambacho sio chama kibaraka wa Chama cha Mapinduzi. Hapa tumekuwa tukisikia tunafanya mambo haya, lakini vinatokea vyama vya siasa vinatoa matamko ambayo yana endorse matamko ya chama tawala ama mwenendo wa chama tawala. Kwa kuna vyama vingine ni vipo mnaviona ni vya siasa na ni vya upinzani, lakini katika uhalisia ni vyama shikizi tunaita kwa lugha nyingine, ambao vipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo ya kuungana iko hivyo. Ila sisi tunaamini, umesema cha CCM ni kweli wana nguvu za kifedha, ni chama dola, kwa wanaweza wakatoa amri hata kwa viongozi wa kiserikali wafanye 1 2 3. Lakini unaweza ukawa na nguvu usiwe na legitimacy. Unaweza ukawa na kila kitu, usiwe na uhalali, usiwe na uhalali na ukubalifu wa kijamii.
uhalali,
Kwa CCM walikwisha poteza legitimacy. Wana kila kitu. Wana kila kitu. Wana pesa, wana economic muscles, wako vizuri, kila kitu wanacho. Lakini hawana watu. Hawana watu. Wamebakia kuwa na wale watu wachache wachache wale ambao utakuta ni balozi, sijui ni mjumbe, ni nini. Hao ndo wako CCM. Na wale wachache sana ambao wanaamini kuna maslahi fulani wanayalinda ama wananufaika. Na wengine ambao wapo tu kwa sababu wapo ndani ya CCM, hawajui nchi inaendeshwaje. Kwa wana kila kitu lakini ukubalifu kwenye jamii hawana, kitu ambacho sisi tunacho.
Uhalali wa CCM kama chama tawala utakuja endapo inafanya yale ambayo wananchi wanayataka. Na sasa hivi tunaona CCM wana kwenye mikutano yao na kadiri inavyozungumzwa ni kwamba wamegusa kwenye ajenda mlizokuwa mkizizungumza ninyi. Ukizungumza kwenye afya, sasa vituo vya afya vinajengwa, miundombinu ya kiafya, ukizungumza elimu, vitu vinakwenda. Sasa hivi nchi inachimbuliwa kila sehemu, ujenzi wa mabarabara, wameongeza mikopo vyuo vikuu. Ndizo ajenda ambazo ziko zinazunguka kwenye masikio ya watu kwenye majukwaa ya kisiasa. Kwa wamekaba kila sehemu ambako ninyi mlikuwa mnapazungumza. Mnapumulia wapi?
Unajua kuna kitu watu inabidi wakielewe. Kuna vitu ni haki ambavyo anastahili mtu. Mimi kama ninastahili 10, ukinipa 3 usitake nikushukuru niseme umenipa haki yangu. Zile 7 zilizobaki nitazidai. Na maendeleo katika nchi yoyote, haya mataifa, hizi nchi sio static. Yani haziko, yani
zinaenda, zinatembea, zinabadilika,
maendeleo ni yes. Maendeleo ni process, ni gradual, ni tunategemea. Jana tulikuwa tunatumia baiskeli kutoka Rwamishenye tuje mjini, leo tunatumia bodaboda ya pikipiki, si ndio? Kwa kesho, leo hii tunasafiri kwa usafiri wa basi labda kwenda Dodoma na kwingineko. Tunatarajia miaka michache ijayo tutumie ndege labda. Ndiko tunakokwenda.
Ama kesho tutakuwa na treni za umeme nchi nzima labda. Sasa unaponambia haya tunakuwa tunapigia kelele wanatekeleza, ni kwa viwango vipi na kwa spidi ipi? Spidi ipi? Sio tunasema, kuna jamaa alikuwa anasema Tanzania ni sawa na Eden. Jamaa anasema mkoa wa Kagera ni sawa na Eden. Lakini sisi tukiangalia ile jiografia ya Tanzania na sifa zake zilizomo ni kama Eden. Yaani ni kwamba kuna kila kitu muhimu na cha lazima katika kulifanya hili taifa liwe ni taifa la ahadi.
Kwa binadamu kuishi.
Kuna kila kitu. Kuna kila kitu. Lakini tumekuwa na ile proper utilization ya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ili tuweze kumeet mahitaji ya wananchi wetu. Unaongelea hospitali. Juzi nilikuwa kwenye mkutano wa kikundi cha wamama. Ni hapa hapa mjini. Katika kuzungumza nao wakasoma risala, lakini mwisho wakatupa ombi maalum kwamba kuna mwanachama mwenzetu hapa ana mtoto wake anaugua. Mtoto wake, of course ile mtoto anaugua busha. Ni busha yote vile, lakini kwa namna ana ugonjwa huo. Sasa tumeenda hospitali, tumeenda hospitali wa jamii. Hospitalini kuna kitengo cha ustawi wa jamii ambacho sisi tunaamini kipo kwa ajili ya wale ambao wanashindwa kumeet yale zile gharama za matibabu.
Gharama za hospitali.
Kwa hiyo ili huyu asife, basi inabidi serikali imwangalie kwa jicho jingine na ihakikisha anapata nini? Matibabu yake.
Matibabu.
Lakini ni wangapi wamekuwa wanufaika wa hicho kitengo cha ustawi wa jamii hospitalini? Ukiulizia uhalisia, kama wanakwenda watu 100, basi watatu tu, na wenyewe itakuwa ni barua zile za kuforward. Barua za kuforward. Kwa wakati wanacheleweshwa, wengi wanakufa, wengi wanapata madhara makubwa, mpaka mkono mwingine wa nje uingilie kati. Kwa hiyo tunaposema tumejenga hospitali, tumejenga vituo na zahanati, that's not an issue. Hata mkoloni alijenga, tulikuwa na mifumo mizuri ya afya. Tulikuwa na mifumo mizuri ya afya, mifumo mizuri kabisa. Leo hii ninyi ni waandishi wa habari, sijui kama mnafanya taarifa za utafiti. Ukienda kuwatembelea wazee wenye miaka 75 plus, 80, 90 ambao wanazungumza vizuri na wanaoelewa, waulize mifumo ya afya zamani zile ilikuwaje, watakuelezea kwamba mtu angeugua, angefikishwa hapa hospitali, labda ni hospitali ya mkoa hii, angeingia, angebaki kule. Ninyi mliompeleka mnaenda tu kuangalia anaendeleaje. Akibaki hospitali anatibiwa, anakula, anakunywa, na anakula chakula ambacho kinaendana na ugonjwa wake, chakula ambacho kinaendana na masharti ya madaktari, na it was free of charge, kwa sababu mwanzoni wakoloni walikuwa wanakusanya kodi pia, lakini walikuwa wanarudisha katika jamii kwa namna fulani. Tuna mitaa mingi ambayo rami zilijengwa enzile, lakini hata miaka michache baada ya uhuru, na huwa tunaongea national housing hapa, akija mtu aliyeishi miaka ya nyuma kidogo, miaka ya mapema baada ya kupata uhuru, akatembea national housing ya hapa Kashai, atashangaa. Utakwambia mpaka yale maeneo yote yalikuwa ni rami na ilikuwa ni yani kama uzunguni fulani hivi. Leo yako wapi? Kwa masuala ya madaraja yanajengwa, barabara zinajengwa, kila kitu kinajengwa. Haya nchi yoyote ile yapo yanajengwa na ni ya lazima kwa sababu tunalipa kodi. Lakini tujiulize, huduma inayopatikana mle ni ipi? Kaulize wananchi na watu wenye kipato cha chini. Anaweza akaugua akasurvive kulazwa kwa wiki mbili, asiingie kwenye mikopo, maisha yake yasitetereke kabisa. Kwa tunapoongelea masuala ya huduma za afya, masuala ya huduma za msingi katika jamii, haya sio masuala ambayo ni yanatolewa kwa at the wish of the government, yani kwamba ni kwa namna serikali, sio hisani, kwa namna serikali itakavyo.
Sio hisani.
Hapana, ni wajibu wa serikali na ni mambo ya lazima kwa wananchi, na sisi tunataka tuyaone kwa ukamilifu wake, kwa sababu tunaamini kwa resources tulizonazo inawezekana kabisa kuyapata hayo.
Ni wajibu wa serikali. Sasa Katika yote hayo ambayo umeyazungumza kwa ufupi sana, hebu tuambie ajenda yenu Chadema ni nini? Yaani nyinyi ajenda ambayo mnasema sisi tunazishikilia hizi ajenda kwa ufupi ni zipi?
Okay. Kwanza tukirudi nyuma, Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo.
Ya kwanza
Yani tunasema yani Chadema jina letu lenyewe ni chama cha demokrasia na maendeleo.
ni demokrasia na maendeleo.
Kwa sisi tunaamini katika demokrasia itakayosababisha uwepo wa maendeleo ya watu na vitu. Miundombinu tunayoijenga, tunayoitengeneza iendane sawa na maendeleo ya watu. Kwa wakati tunatengeneza barabara, tunatengeneza reli, tunatengeneza kila kitu ambacho kinatengenezeka kwa ajili ya kumfanya mwanadamu awe na maisha mazuri, pia maendeleo ya mtu huku yawe yanaendelea. Kwa mfano, ni aibu kupandisha bei ya simenti kwa mfano kutoka 18,000 leo simenti inunuliwe labda 24,000 kwa kigezo kwamba jameni, simenti imepanda bei kwa sababu kuna miradi mingi ya kimkakati inajengwa. Si umenielewa? Yaani wakati tunajenga miradi ya kimkakati tusiathiri maendeleo ya mtu moja moja, otherwise itakuwa ni kumpora huyu katika njia ambayo ni direct na kuweka kwenye miradi kisha tumrudie tumwambie tunajenga.
Moja moja.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaamini katika maendeleo ya watu, maendeleo ya vitu, lakini katika nchi yenye utawala wa kidemokrasia, utawala unaojali utawala unaojali na tunasema ni utawala wa sheria na unaojali haki za raia. Kwa hiyo tunaamini katika hayo mambo na ndo sera zetu of course.
Wewe ni katibu wa Chadema mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera katika chaguzi zilizopita ulikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo upinzani hususan Chadema ulikuwa na nguvu na chama cha wananchi CUF kipindi hicho. Lakini sasa hivi inaonekana vyama hivyo kupoteza mwelekeo kiasi cha majimbo yote yale ambayo yalikuwa ni majimbo ambayo ikifika nyakati za uchaguzi mnajua ni vuguvugu, likiwepo jimbo la Bukoba mjini, likiwepo jimbo la Kyerwa na maeneo mengine. Lakini sasa hivi inaonekana hayo maeneo yote mmepoteza nguvu. Wewe ni katibu na ndio mtendaji mkuu wa chama katika ngazi ya mkoa.
Sure.
Unaziona dalili za kurejesha hayo maeneo na mnafanya nini?
Dalili za kurejesha ya maeneo zipo na tunaziona kabisa. Sema moshi mweupe unaonekana, moshi mweupe unaonekana. Na kwa kuanzia ni hili jimbo la Bukoba mjini ambao liko nje kabisa. Hili jimbo ni la kwetu, linarudi kwa wenye nalo mapema sana, mapema.
Mshajiaminisha.
Ili sio kama tushajiaminisha, ila wananchi wamekwisha tuaminisha na wamekwisha jiaminisha hivyo. Ukiuliza hapa manispaa, kati ya watu 20 utakouliza mwenendo wa kisiasa na upepo ukoje, watu kama 16, 17 watakwambia ni uchaguzi wa mwaka huu tupo ni Chadema, na wawili kama mmoja tu anaweza kukwambia moja kwa moja ni CCM, lakini kwa aibu sana, na wawili hawatatoa msimamo, na wao na hiyo unajua kwamba ni wale wale. Kwa hiyo bahati nzuri nimefanya ziara majimbo yote 9 ya uchaguzi mkoa wa Kagera, na hali ya kichama naiona. Hali ya kichama naiona. Ni kweli kama nilivyosema awali, morali ya wanachama, hali ya wanachama vilishuka kwa sababu nilizozitaja, lakini wananchi wanaamka na wanarudi, matumaini yapo.
Iko juu. Inakupa matumaini.
Kwa hiyo Bukoba mjini, Kyerwa, la nisitaje kwa majina ili kuzuia zile nanilii, naweza tukahujumiwa hapo mbeleni, lakini kwa kati ya majimbo 9 tuna uhakika wa majimbo kuanzia matano, matano sita hivi.
Okay. Kwa nini sio yote? Na nyinyi chama cha kisiasa ndio lengo lenu la kwanza kushika dola.
Sio yote, sio yote kwa kipindi hiki. Nimesema kuanzia majimbo mangapi?
Matano.
Inawezekana yakawa yote, lakini tumeanzia matano. Lakini sio yote kwa sababu tunawapenda wenzetu na tunataka tuwe nao wakati tukiwa wana wabunge na wenyewe wawepo ili waone tunafanyaje.
Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini mwakani tuna uchaguzi mkuu.
Sure.
Mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mlisusia kwa madai ambayo mliyataja.
Yeah.
Sasa ni kitu gani kimebadilika ambacho kwanza mwaka huu mtashiriki?
Tutashiriki.
Nimesikia kwenye majukwaa kule baadhi wanasema mtashiriki. Sasa ni kitu gani ambacho kimebadilika kilichowafanya mwaka 2019 mnasusa na mwaka huu mnashiriki?
Okay. Moja, mwaka 2019 tulisusia uchaguzi nchi nzima wa serikali za mitaa kwa sababu ya hujuma za wazi na ubabaishaji mkubwa na ukiukwaji wa sheria uliokuwa umetokea. Sehemu kubwa ya wagombea wetu walienguliwa katika mchakato wa awali kabisa wa kuteuliwa, na sisi Chadema sio binafsi. Kwa kuonekana hatuna haja ya sisi wengine kugombea kwa sababu tumeteuliwa, wakati majority hawajateuliwa kugombea.
Sisi tunaamini katika solidarity, mshikamano. Kwa tulisusia pia kwa sababu hiyo. Tulisusia pia kwa sababu tulikataa kuwa sehemu ya kunajisi mfumo mzima na mchakato mzima wa uchaguzi wa mwaka huo 2019. Lakini kwa nini mwaka huu tunagombea sasa? Sote hapa ni Watanzania na tunaishi humu humu Tanzania. Kama huishi kwenye kijiji unaishi kwenye mtaa.
Kwenye mtaa.
Na huko huko tunakoishi. Ukienda kila kona, vilio vya wananchi ni vingi. Wizi, ukwapwaji, hali ya usalama haipo. Moja. Lakini uwajibikaji wa viongozi wetu hawa wa ngazi ya serikali za mitaa na wenyewe umekuwa chini. Hakuna kitu. Pengine ni kwa sababu wale viongozi waliopatikana walikuwa ni watu wa kubandikwa. Yaani kwa hiyo hafili ile, yani hana ile
sense ya kuwajibika.
yani sense ya kuwajibika kwa sababu anajua hawa hawakunichagua. Kwa hiyo wanaoteseka zaidi ni wananchi. Wananchi wanateseka zaidi kwa sababu ya kukosa wawakilishi ambao wametokana na wao. Sasa this time ni chama kimeafikiana na chama kimeazimia kwamba hatutasusia, kwa sababu kususia kumbe mwisho wa siku kuna mwathiri mwananchi. Lakini tunasema, alisema naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Benson Kigaila kwamba ng'ombe atachinjwa kwa namna atakavyorara. Yaani hiyo ameangalia kibra, hajaangalia, yani atakakoangukia ndo huko huko. Kwa hiyo tutashiriki uchaguzi kwa namna utakavyokuja, kwa namna utakavyokuwa. Na sisi tunaamini katika nguvu ya umma. Nguvu ya umma na itatuongoza pia kufikia haya ambayo tumeyapanga.
Wagombea wenu mnawapa semina kwa sababu kilio kikubwa ambacho juzi tumesikia kwenye jukwaa moja la kisiasa ambaye alikuwa ni mwanachama wenu alisema 2019 serikali pamoja na kwamba ilitoa ruzuku ikatoa fedha za kuwapitishia wagombea semina za uchaguzi, namna ya kujaza fomu na nini, inasemekana Chadema hamkupeleka semina kwa wagombea, kwa kila mmoja akawa anaandika nayo yajua, ndio maana fomu zilikataliwa. Ndio maana wagombea wote wakainguliwa kwa sababu hawakuwa na uelewa, kila mmoja alikuwa anafanya cha kwake.
Nimesema hawa waliokuwa wa kwetu, yani walikuwa kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, tunasema hivyo kwamba hawa waliowahi kuwa wa kwetu lakini kumbe hawakuwa wa kwetu, wanaweza wakaongea lolote lile ili yule ambaye amewapa kandarasi aseme yes, hawa ni wenyewe. Lakini si kweli kwamba semina kwa viongozi wetu hawapati. Tunapata semina mbalimbali kulingana na ngazi tulizomo. Na nimesema tutaweka wagombea ngazi zote za uwakilishi, vitongoji vyote, vijiji, mitaa, tutakuwa na wagombea. Na wagombea wataandaliwa kama ambavyo wamekuwa wakiandaliwa miaka yote. Na mafunzo, semina. Chadema ni chama ambacho kinaamini katika kuwafunza na kuwapa semina na mafunzo mbalimbali ya kiuongozi viongozi wake pasipo kujalisha ngazi. Ndio maana kuna tofauti kubwa kati ya kiongozi wa Chadema na kiongozi wa chama kingine. Nadhani hilo pia mnaliona kwamba leo hii hata wale ambao tuliona ni makasha, yani kwamba wameisha wamechuja ndani ya Chadema, Chama cha Mapinduzi wanapowapokea wanawapa nafasi kubwa kwa sababu wanajua sisi mtu ambaye anaanzia bench kwenye timu yetu Chadema akienda CCM ni kikosi cha kwanza kabisa. Sasa ndo level yetu ya kiukomavu na kichama namna ikofikia. Yaani yule ambaye kwetu ni anaweza akacheza ama asicheze, kienda upande ule yeye ni kinara kabisa, ni kinara kabisa. Kwa hiyo sisi kuhusu mafunzo ya viongozi wanaogombea na wengineo, na mpaka sasa hivi kwa taarifa yako tushawapata zaidi ya 80% ya watiania wagombea nafasi za ujumbe na wenye viti wa vitongoji na vijiji na mitaa tumekwisha wapata. Hapa imebaki kazi tu ya kutengenezana sasa na kupeana baadhi ya vitu na kufanya finishing.
Napiga finishing.
Ya tuko kwenye final touches, lakini
Mmejipanga vizuri.
tuko vizuri. This time CCM Wenzangu, watani wangu watafute kwa kweli pa kwenda.
Hawapumui. Mimi ninakushukuru sana Bwana Daniel Damian, katibu mkuu wa Chadema mkoa wa Kagera.
Na nashukuru sana Amos. Ni katibu. Sema katibu mkuu, Wewe sema katibu wa Chadema mkoa wa Kagera.
Katibu mkuu, okay. Katibu wa Chadema ambaye ndio mtendaji mkuu wa Chadema mkoa wa Kagera.
Bwana. Ni mtendaji mkuu wa chama mkoa.
Sisi tunakushukuru sana na tunakutakia majukumu mema.
Yes. Nashukuru sana. Asante sana.
Wakati mwingine tutakualika tuzungumze. Sasa hivi tumezungumza hali ya chama kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Wakati mwingine tuje tuzungumze maendeleo, hasa maendeleo ya mkoa wa Kagera.
Na ni yes.
Tunataka tujue strategy ya Chadema kama Chadema ni ipi, kwa sababu mkoa wetu unatajwa kuwa miongoni mwa mikoa mitatu mitano maskini Tanzania.
Na mikoa inatia aibu.
Sasa kama Chadema bila shaka mnao mpango mzuri wa kuiondoa.
Tuna mpango mzuri sana. Yes.
Wakati mwingine tutakualika ili tuweze kuzungumza maendeleo ya mkoa wa Kagera.
Nashukuru sana kaka.
Nakushukuru sana na tunakutakia majukumu mema.
Asante. Amina, kila la heri.
Mtazamaji wa Stein TV, ni Bwana Daniel Damian, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kagera. Tumekuwa naye hapa, umemsikia, tumezungumza mambo mengi hususan hali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.